Kuna nguvu ambazo Joel Nanauka anazizungumzia. Nguvu sita za mwanamke na jinsi ya kuzitumia kupata mafanikio. Sasa unaweza kuzitumia wewe mwenyewe kama mwanamke, lakini anaweza kuzitumia mtu mwingine wa karibu yako, labda rafiki, ndugu, mume na wengine wengi ambao wako karibu. Kwanza unaambiwa mwanamke ana nguvu ya kuwa motivational, ana nguvu ya kuwa motivational.
Mm.
Yani mtu ambaye ni muhamasishaji, nguvu ya kuhamasisha.
Kwa hamasa. Yeah.
Haijalishi anakuhamasisha ni kwenye kitu gani.
Kiwe kibovu, kiwe kizuri,
Kuna kwenye mazuri na kwenye mabaya, mwanamke ana hiyo nguvu. Naambiwa moja kati ya nguvu kubwa sana ambayo mwanamke yuko nayo ni pamoja na nguvu ya kuhamasisha, hasa kwa wanaume. Yaani nguvu ya kumhamasisha mwanaume kufanya kitu. Na kuna mambo mengi sana ambayo wanaume wanaweza kuyafanya kama kutakuwa na hamasa ya mwanamke.
Hiyo naikubali, yani ni kweli kabisa kwamba mwanamke anaweza kasababisha mambo mengi. Kuna kitu nataka niongee, lakini sasa kipo kwenye swala, kwa mfano kwenye biblically, kwa wale ambao wanasoma Biblia, ukisoma kuna ile Kutoka 19, kuna sehemu Mungu wakati anawapa masharti wale wana Israeli kuonana naye, anawaambia kwanza wafue nguo zao, afu jambo la pili anasema wasikutane na mwanamke, kwa sababu alijua tukikutana naye ya tayari tension, watabaki wanawaza wale, sio mimi tena.
Na wanakuambia unapoona mtu anapitia magumu, awe mume, rafiki, watoto, wazazi au ndugu, kumbuka unao uwezo wa kuhamasisha moyo wa mtu na ukachangamka na ukaanza mapambano tena. Na kama wale walioolewa, ni muhimu kutambua kuwa hata kama mume wako anadharauliwa na kila mtu kule nje ama mtaani, hata kazini kwake, akija kwako ukamuonesha kuwa yeye ni wa muhimu kuliko mtu mwingine yoyote, kwako hatajali dharau za mamilioni ya watu wengine ambao wako nje.
Mm.
Yaani wewe ukimuonesha tu kwamba yeye ni muhimu, hata kama kuna watu wengi huko nje wanamdharau, lakini ule upendo wako ama ile heshima ambayo unamuonesha kama mke, hata kumbuka kama kuna watu wengi ambao wanamdharau huko nje.
Yeah.
Lakini kama anashangilia au anashangiliwa na kila mtu kule nje, lakini akija kwako anakatishwa tamaa, basi ndoto yake itakufa haraka sana, bila kujali wangapi wanamwamini kule nje. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke unaweza ukaharibu ama ukajenga kile kitu ambacho mwanamume anakifanya.
Na ukajenga. Kuna kitu kimoja wanapenda kusema wanaume wengi sana kwamba mwanamke anapiga kelele. Wanasema mwanamke anapiga kelele. Kwa mfano, kwa wale wanaume ambao wanalalamika kuhusiana na mwanamke wake. Kutokana na hiyo nguvu nataka nikwambie. Nini anakwambia mwanamke ni nagging sana. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema nagging sana. Yaani kila kitu yeye anapoka na point tu. Oh, umerudi saa 6. Hivi hichi mbona ufanye hivi? Yaani kila kitu mwanaume anakuja kujua, mbona kama vile mimi kwake huyu kila kitu mimi sijaifanya ambacho kimenyooka. Lakini akisema bana hichi kitu kimenyooka, yaani hata nje mseme kimepinda. Aliyoko ndani amesema kimenyooka, mtapiga kelele tu.
Langam, unaambiwa kwamba kwa nguvu ya mwanamke ndio huwa inasababisha, kama nilivyosema pale awali, mwanaume kufanikiwa ama kufeli.
Mm.
That's why kuna wakati unakuta kuna wanaume wengi ambao wamepoteza nguvu zao za kufanya mambo na hawasikiki tena, hata kama walikuwa ni watu maarufu kwa namna gani, baada ya kuingia kwenye ndoa.
Mm. Eh.
Manake mwanamke hana nguvu ya kumfanya mume wake afanikiwe. Unakuta mwanaume amepotea kwenye
Wewe mwimbaji mwigizaji, wewe mwimbaji mwigizaji, afu mke wako akwambia bana atutulie baba, sasa hizi tunatakiwa tutulie.
saizi tuko kwenye ndoa, tunatakiwa tuangalie mambo ya familia.
Ukiulizwa na vyombo vya habari unawaambia tu jamani tumetulia. Muulize huyu jamaa huyu, muda si mrefu ataambiwa tu baba, kweli kweli wewe unaacha mpaka kurudi saa 8. Baba tulia tu hapa.
Tulia tu nyumbani.
Shuu. Na jina sijui nani nani nini TZ lile ndio linaisha pale, linabaki pale pembeni, anarudi kwenye jina lake official.
Anatulia. DJ. Hamna kitu.
Naitwa Mr. nani. Basi.
Da, anaacha hata kutengeneza pesa zile za usiku. Sawa bwana, kwa kifupi tu tuishie hapo, lakini kesho tutaendelea tena. Kwa wewe ambaye unaendelea kuketi barazani na sisi, kutakuwa na mengi na mazuri zaidi ya wewe kuendelea kuyafanya ama kuyasikiliza kutoka kwa mke ama mama ama mwanamke yoyote yule ambaye wewe unafikiri kwako anaweza akakusaidia kwenye kutimiza ndoto na malengo yako.